الحمد لله الذي رفع السماء ووضع الأرض ونصب الجبال وأرسل الرياح وأظلم الليل وأضاء النهار وخلق ما يرى وما لا يرى ولم يحتاج فيه على عون أحد من خلقه. سبحانك ما أعظم شأنك لمن تفكر في قدرتك، وعلوت بعلوك ودنوت بدنوك وقهرت خلقك بسلطانك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وعلى آل محمد. أما بعد، أيها المسلمون الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم حينما يقول: حتى إذا جاء أحدهم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtukufu wa daraja ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ijumaa yetu ya juzi, ndugu zangu Waislamu, tulizungumzia machache ambayo ni mazuri yanayopatikana peponi, na tukaonyeshana njia chache ambazo kama ukizifanya hivyo pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala utaikosa. Sasa leo ndugu zangu Waislamu, tuzungumzie kuangalia kwa uchache tu wa moto wa Jahannam namna ulivyo, halafu muda kama utaturuhusu tutaangalia mambo ambayo kwamba tukiyafanya hayo hatutokutana na moto kabisa. Mwanadamu ni mtu ambaye kwamba kuelewa kwake ni kugumu. Wakati mwingine mwanadamu analetewa dalili za mbali na Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kumkumbuka Allah, na wakati mwingine anaweza akaletewa dalili za karibu za kumwonyesha ya kwamba wakati wowote anaweza akasababisha watu wakasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Sasa kuna vifo ambavyo kwamba vinatokea vya mbali ili tupate ibra, na vingine vinakuwa karibu ili tupate ibra, lakini utaona mwanadamu yule, utamuona Muislamu yule bado anafanya machafu anayotaka yeye, bado anajipeleka vile ambavyo kwamba anataka yeye. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia mtu kama huyu ndiye ambaye kwamba huwa anajuta zile siku, ule wakati ambao kwamba anatolewa roho. Allah anasema yule mwanadamu ambaye kwamba anakanywa lakini hakanyiki, mtu kama huyo, hata idha jaa ahaduhum almaut. Mungu anasema mwanadamu anaweza akakanywa akawa haelewi au mwanadamu haelewi mpaka pale ambapo kwamba mtu atajiliwa na mauti, yaani kwenye macho yake anamuona malaika wa kutoa roho, Ndugu zangu Waislamu, roho ya mwanadamu kama inatolewa, watu wanaona kwamba ni Azraili peke yake, lakini Azraili kazi yake huwa alifanya mwisho. Mwanadamu kabla hajakufa, kwanza kabisa kuna kuja huyo malaika ambaye kwamba ni Azraili, anaanza kumuuliza kwanza, wewe ndio fulani, mtoto wa fulani? Anayemuona huwa ni yule ambaye kwamba muda wake wa ulimwenguni umeisha. Lazima atasema ni nini? Sasa ataambiwa muda wako wa kuishi katika ulimwengu huu umeisha. Sasa pale mwanadamu itakuwa anatayataya, ajua afanye nini, lakini kuna malaika ambao kwamba yati faujun min alafwaji almalaika. Wanazuoni wakaambia huwa kuna kuja makundi na makundi ya malaika ambao kwamba wanaitoa roho ya mwanadamu, mimi na wewe. Malaika wale huwa wanaanza kuitoa roho ya mwanadamu kuanzia kwenye vidole vya miguuni. Kundi la kwanza linaitoa roho ya mwanadamu mpaka kwenye magoti yake. Kundi hilo lishamaliza kazi yake, linaondoka. Linakuja kundi lingine la malaika, linaichukua roho ya mwanadamu, awe mwema awe mwovu, inachukuliwa kuanzia kwenye magoti mpaka kwenye kitovu. Malaika wale, kundi la malaika lishamaliza kazi yake, linaondoka, linakuja kundi lingine jipya, linaichukua roho ya mwanadamu kuanzia kwenye kitovu mpaka pale hata idha balaghat lhulqum wa antum hinaidhin tandhurun wa nahnu aqrabu ilayhi walakin la tubsirun. Sasa roho ikifika hapa kwenye koromeo, huko mwisho mzee mzima ndipo anamalizia sasa, anachukua anipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwanadamu ana maneno anayokanywa nayo, anayokatazwa, huwa hayaamini mpaka siku akiona kwamba roho yake yatolewa, ndipo kumbe ni kweli, kumbe ni yani mimi namwacha mke wangu, yani mimi naiacha mali yangu, yani mimi naziacha nyumba zangu, nguo zangu naziacha, yani mifugo yangu naiacha. Qala rabbi rjiun. Pale ndipo mwanadamu anaitoa sauti ya ukali ambayo sauti hiyo hakuna mwanadamu anayesikia, labda baadhi ya wanyama ambao kwamba wametajwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wanyama ambao kwamba wamejaliwa kusikia sauti ya mwanadamu kama yatolewa roho yake, lakini sisi tuko karibu, hatuisikii sauti yako. Pale mwanadamu anasema qala rabbi rjiun, Mwenyezi Mungu ninakuomba uweze kuirejesha roho yangu, ukiirejesha la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili niende nikafanye yale mambo yanayoambatana na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa hapa mwanadamu anaiomba nafasi ndogo ili aweze kuyatekeleza yale ya Uislamu yote. Ndugu zangu Waislamu, kuna kundi la malaika pale ambalo kwamba linaisikia hii sauti ya mwanadamu. Pale pale malaika wanamwambia Allah, kalla, Mwenyezi Mungu tunakuomba usimsikilize huyu mwanadamu. Innaha kalimatun huwa qailuha, haya ni maneno anayozungumza tu. Lau utampatia muda mchache huu ambao kwamba anautaka, atarejelea yale yale ambayo kwamba alikuwa akiyafanya.
Ya Rabbi, huyu mwanadamu haya anayozungumza, lau utampatia huo muda hatafanya chochote. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi tubathun, kilichobakia Mwenyezi Mungu huyu ni maisha baada ya ulimwengu. Sasa hivi huyu muda wake maisha ulimwenguni yameisha, isipokuwa yamebakia maisha ya kaburini. Wa min waraihim barzakhun, sasa hivi bado maisha ya kaburini huyu, ikiwa hakuna thamini maisha ulimwenguni, miaka 30 aliyoishi hakuithamini, miaka 50 hakukujua, amefika miaka 60, umri mrefu ameishi, lakini hakukuthamini. Sasa hivi tunafanya kazi yetu, ndipo anakuomba kwamba tumwachilie arudi ulimwenguni akafanye mema. La, yani Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu wewe unaiomba dua kwa Mwenyezi Mungu kupatia muda mchache uweze kuishi ulimwenguni hata kama dakika 5, lakini malaika wa Allah ambao kwamba la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, malaika ambao kwamba hawamuasi Allah wala hakuna siku ambayo kwamba watamuasi Allah, ndiyo wanaotoa sauti kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe unaomba kwa sauti yako moja, Mwenyezi Mungu kupatia muda mfupi urudi ulimwenguni, malaika gurupu la malaika linamwambia Allah, kalla, Mwenyezi Mungu siasikize haya, innaha kalimatun, hakika haya ni maneno tunayozungumza. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi tubathun. Huyu sasa hivi inafaa aishi maisha kaburini, abakie humo mpaka siku ya Kiyama. Sasa maneno haya mwanadamu anayazungumza kwa sababu tayari ameonyeshwa kule ambapo anafaa kwenda. Ndipo pale mwanadamu anageuka kuangalia huku, anageuka kuangalia huku, lakini ashaonyesha picha yake yote ya maisha ambayo kwamba atakumbana nayo baada ya roho yake kutolewa kuanzia kwenye koo mpaka kwenye utosi. Pale kwenye utosi ambapo mtoto akizaliwa huwa kuna pita, kuna pumua. Mtoto mchanga akizaliwa kwenye utosi kuna sehemu huwa inapumua, yaani huwa inatweka ile sehemu, ndiyo sehemu ambayo kwamba inatoka roho ya mwanadamu. Roho ya mimi na wewe itatoka na pale pale. Sasa malaika wanamwambia Allah, usimsikize huyo, wewe mwenyewe unaomba ili upewe nafasi, lakini malaika wanakataa usipewe nafasi. Ndugu zangu Waislamu, siku ya mtu kutolewa roho ni siku nzito. Tumwombeni Allah atujalie wakati kutoa roho zetu tuweze kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mungu atuwafikie na hilo, kwa sababu hii ni siku ambayo kwamba unaweza ukasahau kila kitu, lakini kile kitu ambacho kwamba wakipenda katika ulimwengu ndicho ambacho kwamba kuna uwezekano ukakitaja mbele za watu. Narejelea tena, kile kitu ambacho kwamba unakipenda sana kukifanya ndicho kitu ambacho kwamba wakati kama watolewa roho kuna uwezekano ukakitaja. Ikiwa wewe unampenda mkeo mdogo, unaweza ukapata fahamu na ukamuita mkeo mdogo, au ukawaambia wanao wakubwa wa mke mkubwa kwamba wanangu, mimi naenda, lakini mama yenu mdogo mchungeni sana huyo. Yaani kwa vile ndio unampenda mke mdogo au unampenda mwanao wa mwisho, kuna uwezekano ukaita watoto wako wakubwa na ukawaambia, wanangu, mimi naondoka, lakini mdogo wenu mwangalieni vizuri.
Sasa ikiwa mimi na wewe nafsi zetu zitajaa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, kuna uwezekano mkubwa neno letu la mwisho likawa neno hilo. Ndugu zangu Waislamu, wakati mwanadamu anatolewa roho kuna habari ndefu, na wakati kama yazikwa mwanadamu kuna habari ndefu kuanzia kwenye swala, kuanzia kwenye kuoshwa, kuna habari ndefu hapo kabla ya kaburini, na kuna mazungumzo mengi ambayo kama mwanadamu anayazungumza. Yaani roho imetolewa, lakini kiwili cha mwanadamu bado kiko na mazungumzo. Kama ni chema kina mazungumzo tofauti, na kama ni kiovu kiumbe kile au mwanadamu yule yuko na mazungumzo tofauti. Na pale kaburini, wakati mwanadamu huyo anazikwa, kuna habari ndefu ndugu zangu Waislamu, ambazo hizo zinataka muda tuelezane, ili mtu atakapoingizwa kwenye kabri, yale ambayo kwamba atakumbana nayo akiulizwa na Allah, alam yatikum nadhir, kwani wakati mlipokuwa ulimwenguni hamkupata salamu za rambirambi na manabii, au hamkupata salamu za kuhusu kaburini kwa maustadhi wenu? Kwa sababu maustadhi warathatul anbiya ndiyo warithi wa mitume. Maana yake sio manabii, lakini wanafanya kazi ambayo kwamba imefanywa na manabii. Yale yote ambayo kwamba yamekumbwa na manabii ndiyo ambayo kwamba yanawakumba maustadhi. Sasa siku ya Kiyama utaulizwa, au kaburini unaweza ukaulizwa, ikawa wewe mwanadamu huna la kusema. Mwanadamu ataketi kwenye kaburi lake, na mwanadamu ni mtu akizoea. Wallahi, mwanadamu alipokuwa tumboni kwa mama yake alizoea maisha ya tumboni. Siku ambayo kwamba alizaliwa alilia sana, alilia sana kwa sababu anashangaa ni ulimwengu gani huu. Alilia sana mwanadamu alipozaliwa. Tusisahau ndugu zangu Waislamu, mwanadamu huyu ni mtu wa kuzoea, atazoea maisha ya ulimwenguni. Si kwa kutolewa roho mwanadamu atalia, mwanadamu atalia, ataingizwa kwenye kabri, ataishi maisha kaburini, atazoea. Siku ya Kiyama akifufuliwa atalia, man anqadhana fi markadina hadha, nani ambaye kwamba amekutoa kwenye malazi yetu? Yaani mwanadamu ni mtu wa kuzoea. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuna baadhi ya watu ambao kwamba itafika siku ya Kiyama, kuna wenzetu huko mbele watakuja waione Kiyama. Sisi si ajabu tukaondoka bila kuiona Kiyama, lakini Allah anasema kuna wale ambao kwamba watakuja waione Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, fa idha nufika fi suri, Allah atambia siku ambayo kwamba parapanda itapulizwa, wale ambao kwamba wako makaburini. Hii ni parapanda ya pili, kwa sababu kuna parapanda ya kwanza ambayo kwamba viumbe vyote vilivyoko ulimwenguni vitapukusika, vitakufa. Hadithi zinatuambia ya kwamba kutapita miaka 40. Miaka 40 hii wanazuoni wanakhtalifiana, wanasema itapigwa miaka 40 ya akhera, wengine wanasema itapigwa miaka 40 ya kiulimwenguni. Hakuna chochote kwenye ulimwengu. Kisha itapigwa parapanda la pili. Allah anasema fa idha nufikha fi sur fala ansaba bainahum wala yatasaalun. Itakapopigwa parapanda, ndugu zangu Waislamu, mwanadamu atalia kumlilia Allah, mbona sisi tumetolewa kwenye makaburi yetu? Wanadamu watakuwa na shughuli nyingi siku hiyo, kila mmoja Amemaka kivyake, kila mmoja ametaharuki kivyake. Allah anasema fala ansaba bainahum, siku ya parapanda itakapofika, siku ya Kiyama ikifika, fala ansaba bainahum wala yatasaalun, hakuna nasaba, wanadamu hawatakuwa na nasaba. Maana yake hakuna ya kwamba mimi ni Mzirive, wacha nimtafute Mzirive mwenzangu. Fala ansaba bainahum, hakuna ya kwamba mimi ni Mchina Karangwa, mimi ni Mchina Karangwa, wacha nimtafute Mchina Karangwa mwenzangu. Mimi ni Mwachidhuru, wacha nimtafute Mwachidhuru mwenzangu. Ndiyo hii fala ansaba bainahum, hakuna unasaba ya kwamba eti kama vile mimi na wewe unaweza ukaenda Tanzania, ukifika Tanzania kule unaulizwa kwamba umetoka wapi. Ukisema nimetoka Kenya, unaulizwa wewe ni fuko gani? Ukisema mimi ni Mdirini, unaambiwa basi kama ni nyumba ya Wadirini ile pale, nenda pale pale ndipo kwa Wadirini. Allah anasema siku hiyo fala ansaba bainahum, lengine wala yatasaaluna, wala hawataulizana wewe fuko gani, wewe fuko gani, huko ulimwenguni ulikuwa fuko gani. Wala yatasaaluna, Allah anasema wanadamu siku hiyo wala hawataulizana habari za kuhusu nasaba na mafuko wala ukoo. Ndugu zangu Waislamu, hii ni siku nzito ambayo siku hii inataka maandalizi. Maandalizi haya hayapatikani akhara, mtu asikudanganye. Maandalizi haya yanapatikana ulimwenguni. Allah anasema watu watakapokusanywa na kuhesabiwa, mwenye mema aende sehemu ya wema, mwenye maovu aende sehemu anapangiwa na Allah. Faman thaqulat mawazinuhu, basi yule ambaye kwamba mizani zake zitakuwa nzito, faulaika humul muflihun, basi hao ndio ambao kwamba wamefaulu mbele ya Allah. Yani wale ambao kwamba mema yao yatakuwa mengi, basi hao ndio ambao kwamba kwa uwezo wa Allah wamefaulu. Waman khafat mawazinuhu, na wale ambao kwamba mizani zao zitakuwa hafifu, mizani zao zitakuwa nyonge, yani mizani zao zitakuwa thawabu zake ni ndogo, haziwezi kuwaingiza peponi. Allah ataambia faulaika alladhina khasiru anfusahum, watu hao ndio ambao kwamba wamezihasirisha nafsi zao wenyewe. Wale ambao kwamba mizani zao zitakuwa nyepesi, yani madhambi yatakuwa mengi, thawabu zitakuwa chache. Faulaika alladhina khasiru anfusahum, basi hao ndio ambao kwamba wamezikhasirisha nafsi zao, wamezitatiza nafsi zao. Fi jahannama khaliduna, wataingia motoni na wataketi motoni milele na milele. Ngoma. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatuambia wazi ya kwamba yule ambaye kwamba atafanya mema amefanyia nafsi yake, na yule atakayefanya maovu hamfanyii mtu yoyote. Faulaika alladhina khasiru anfusahum, wanajitatiza wenyewe, wanaziweka nafsi zao mahala pabaya, na wataketi motoni siku zote. Huwa moto kwa uchache, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kwenye hii Suratul Mu'minun kuanzia aya ya 99, talfahu wujuhahum nnaru, watakapoingizwa motoni wanadamu nyuso zao zitashambuliwa na moto wa Jahannam, nyuso zao zitabamuliwa na moto wa Jahannam. Wa hum fiha kalihun, Allah anasema na huko kwa ule ukali wa moto Kalihun, wanayakenyeza meno yao. Wahum fiha kalihun, maana yake watayakaza meno yao kwa kusikia uchungu wa moto wa Jahannam. Yale meno yataumana mpaka yatatoa sauti kali kwenye moto wa Jahannam. Sasa hivi ukitoka hapa nenda nyumbani ukayaume meno yako kwa ukali, utasikia kuna sauti inatoka kwenye meno yako. Sasa siku ya motoni sauti itakuwa hiyo maradufu, sauti kali ya meno, unajikaza ili angalau ule moto uweze kustahamili, lakini kalihun, bado pamoja na kukaza meno yao, pamoja na kujizuia ili wasiungue, lakini moto utakuwa unafanya kazi yake. Ndugu zangu Waislamu, tukizungumzia moto kuna uwanja mpana na kuna aya nyingi ambazo zimezungumzia moto, kiasi ambacho ni mimi na wewe kumwombe Allah atuepushe na huu moto. Moto ni milango saba. Tumwombeni Allah asitujalie moto hata mmoja. Allah atuingize kwenye pepo zake, kwa sababu moto huu, subhanallah, subhanallah. Sasa wakati wanadamu wako motoni wataulizwa, alam takun ayati tutla alaikum, kwani nyinyi kuungua huku hamkupata aya za Allah? Kwani hamkusomewa aya za Allah nyinyi? Mwanadamu ataulizwa kule motoni na malaika, matatizo yote mliyoyapata haya, kwani kule ulimwenguni hamkuambiwa kwamba jambo fulani laingiza motoni, jambo fulani laingiza motoni? Kwani haya hamkuambiwa haya? Mwanadamu utakuwa hana la kusema, bali ataambiwa fakuntum biha tukadhibun, nyinyi mlikuwa mnaenda kinyume. Mkiambiwa mswali, mlikuwa hamtaki kuswali, toweni, hamtaki kutoa. Sasa nyinyi mlikuwa mnaenda kinyume na yale ambayo kwamba mlikuwa mkiagiziwa. Sasa leo mnakiona cha mtema kuni. Qalu, pale motoni wanadamu pia wataomba dua. Wale watu wa motoni, Mungu asijalie, lakini kuna maneno watasema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wa kutolewa roho kuna maneno wanayozungumza. Sasa hivi wanaingizwa motoni kwa ukali wa moto, kuna maneno wanayozungumza. Qalu, wanasema rabbana ghalabat alaina shiqwatuna, Mwenyezi Mungu, sisi yalituzidia sana maovu yetu, tulikuwa tukiambiwa, lakini sisi bado tunaendelea na machafu. Anasema kwamba wa kunna qauman dallin, tulikuwa sisi ni watu wa kupotea, sisi tulikuwa watu wabaya, lakini kilichobakia rabbana akhrijna minha, Mwenyezi Mungu tunakuomba, rabbana akhrijna minha, Mwenyezi Mungu tunakuomba ututoe kwenye moto wa Jahannam. Fa in udna, na kama tutarejelea madhambi tena, fa inna min adh-dhalimin, basi sisi tuhesabu kwamba ni watu waovu. Mwanadamu anamwambia Allah yuko motoni, tunakuomba ututoe motoni, uturejeshe ulimwenguni tukafanye mema, na kwa ukali wa moto tunaosikia huu tutahakikisha tunafanya mema, na kama tutarejelea tena yale maovu ambayo tulikuwa tukiyatenda, basi Mungu tunakuomba utuhesabu kwamba sisi watu waovu. Qala ikhsa'u fiha wala tukallimun. Hapa Mwenyezi Mungu anatoa sauti, anasema, na inasemekana kwenye tafsiri ambayo kwamba nimeiona ya Qurtubi, anasema wanadamu wataomba Mwenyezi Mungu watolewe motoni ili wapewe nafasi wakafanye mema, na wakirejelea haya machafu ndipo Mungu awahesabu kama watu waovu. Allah subhanahu wa ta'ala Hatowajibu muda wa miaka 40. Yaani dua hii wataiomba, wanaendelea kuteketea, kutapita miaka 40, ndipo Allah aseme qala khsau fiha wala tukallimun, niondokeni wala msinizungumzishe. Wanatafsiri wasema qala khsau fiha, yani ni sawasawa na yule mbwa ambaye kwamba unamwechelea isije akachukua labda kitoweo karibu na wewe, au yule mbwa ambaye kwamba unamwechelea isije akutia najisi. Sasa ikawa wewe unamfukuza, khsau fiha wala tukallimun. Maneno haya ni Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia watu motoni, nyamazeni wala msinizungumzishe, ondokeni wala msinizungumzishe, kaeni kimya wala msinizungumzishe. Wanajibiwa hivi baada ya miaka 40 kupita. Ndugu zangu Waislamu, ili kujiandaa na Mungu atuepushe na haya ni hapa ulimwenguni. Kule akhera, hata ukiomba dua ya vipi haitosaidia. Labda siku ya Kiyama kuna baadhi ya watu ambao kwamba wataipewa ofa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wale ambao kwamba watapewa ofa ya watu 400, na kuna wale watapewa ofa ya watu 40, na kuna wale watapewa ofa ya mtu mmoja. Sasa wote hawa ndugu zangu Waislamu wanaweza wakaipewa hii ofa kwamba chagua mtu katika familia yako mpaka wafike 40. Ndugu yangu, wale ambao kwamba walifanya mema, labda pengine kuna matatizo madogo madogo, wanaweza wakabahatika wakapata hii ofa. Labda ni mjukuu wako huyo alihifadhi Qur'ani, sasa amepewa ofa. Labda ni mtoto wako alikufa kabla ya muda wake, hajabaligh, labda amefika miaka 8, miaka 6, yule mtoto akafa, kisha ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, na ukashukuru yule mtoto akazikwa. Baada ya hapo ikawa hukuenda kwa waganga ya kwamba anaenda kuangalia kifo cha mwanangu, yaani homa na siku mbili mwanangu anakufa, haiwezekani. Mwanangu alianza kichwa shule, leo yafa, lazima nikaangalie kifo cha mwanangu. Ukiingiza neno hili, wallahi yule mtoto atapewa ofa na anaweza akataja atakawataja. Akianza kuotesha wewe babangwa, mkono unashikwa na malaika, anaambiwa tayari hisabu ya watu 40 imefika. Hizi ni kudra za Allah hizi. Mtoto aliyekufa kabla hajabaligh, hiyo ni ofa, lakini ofa hii huwezi kuipata mpaka useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu alinipatia mwanangu wa kike huyu, nilikuwa nimemtegemea huyu, lakini Mungu amemchukua. Mwanangu mimi ni wa kike, Allah amenijalia mtoto wa kiume ni huyu, lakini Mungu amemchukua. Sasa ukiwa na imani ya kwamba jambo hili limefanywa na Allah, Allah ndiye ambaye kwamba amenipa na Allah ndiye ambaye kwamba amechukua, na imani yako ikawa thabiti, wallahi mtoto yule Mtume sallallahu alaihi wasallam atapewa ofa ya watu ambao kwamba ataingia nao peponi. Mtu wa kwanza ni wazazi wawili ambao kwamba siku alipokufa yule mtoto walisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na hawakufanya shirki ya aina yoyote. Lakini kama unafanya shirki, ndugu yangu, hii ofa utaikosa. Ni wengi wengi, kuna wenye kuhifadhi Qur'ani, kuna wenye yani hata huyo mtoto mwenyewe Kuna yule ambaye kwamba amekufa hajabalighi na kuna yule ambaye kwamba amekufa amekufia tumboni labda. Wote watapewa ofa. Lakini mpaka tuwe tumefanya mema, labda kumetoka utata kidogo, kwa sababu siku ya Kiyama hesabu itakuwa nzito, unaweza ukapata hiyo ofa. Lakini ikiwa mimi na wewe tunavyokatazana, hatutaki kuelewana, yaani mtu anakuambia maneno ya Allah kwa vile anazaliwa wewe wamuona, wayadharau maneno yake, utakuwa sawasawa na Makuraish ambao kwamba mtume yazaliwa wao wanamuona, walimdharau kwa hilo. Kama wewe ni mtume, ni mtume gani? Juzi kuna wengine babake mtume yazaliwa, wao wako ulimwenguni, kwa hali hiyo tu wakamdharau mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yule ambaye kwamba anakataza machafu huwa anaondosha jukumu lake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yule mwenye kukataza machafu yuko na fungu lake, na yule mwenye kukatazwa yuko na fungu lake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, moto wa Jahannam ni mkali. Tukianza kuelezea rasmi moto wa Jahannam, wallahi kuna uwezekano tukajikuta sote tuko motoni. Lakini mimi nawaombeni ndugu zangu Waislamu, hapa kuna dawa ambayo kwamba imetolewa na wanazuoni ya kwamba pamoja na ukali wa moto kuna mambo ambayo kwamba ukiwa nayo moto hautokugusa. Kuna mambo ambayo kwamba tukijifungamanisha nayo huu moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu atatuwekea mbali sana moto huo. Ndugu zangu Waislamu, wanazuoni watuambia, ilamu, jua ewe mwanadamu, inna alamata saada, alama za wema, alama za mtu mwema, alama za mtu ambaye kwamba kuna uwezekano asikumbane na huu moto ambao tumezungumzia hapa, ihda asharata hasla, ni alama 11. Yani kuna mambo 11 mimi na wewe tukifungamana nayo huu moto tutafanya kusikia tu. Akasema ihdaha, jambo la kwanza, an yakuna zahida fi dunya, ni mwanadamu aupatie mgongo ulimwengu, waraghiban fil akhira, na apatilize, afanye bidii, awanie kufanya mambo ambayo kwamba yatamsaidia akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yake pia ametuambia, izhadu dunya, izhadu dunya, upatie mgongo ulimwengu, yuhibbuka Allah, Mwenyezi Mungu atakupenda. Yaani kama mtu yuko na mazuri, wewe using'ang'anie, nawe uwe kama yule. Kila ambacho kwamba uko nacho shukuru, na kama ni kikubwa Allah atakupatia, lakini using'ang'anie, usipapatikie dunia. Ukiwa namna hiyo, yuhibbuka Allah, Mungu atakupenda. Akaendelea Mtume akasema, wazhad fima inda nnasi, jiepushe, yapatie mgongo yale ambayo kwamba yako na watu. Yuhibbuka nnas, watu watakupenda. Na maneno haya yamezungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam karne na karne ambazo kwamba zimepita, lakini mambo haya yanafanya kazi. Ndugu yangu Waislamu, pia Mtume anasema wazhad fima inda nnas, vipatie mgongo vile ambavyo kwamba viko na watu. Ikiwa ndugu yangu wewe uko na tabia, ukienda kwa mtu ukiona kijiko wakiomba, labda umeona bati la kuozaoza waliomba, labda umeona kiswala wakiomba, labda umeona kanzu waiomba. Ukiwa mtu namna hii, ndugu yangu, itafika wakati ukionekana unakuja, mzee ataita wanawe, Ali, hebu njoo haraka haraka, ondosha ile saa pale kwenye meza, fulani ni waja yule. Wallahi Ondosha hiyo saa kwenye meza, iondoshe, kwani fulani yaja ile pale. Na ikiwa labda kuna sufuria ambazo kwamba zimeozaoza, atamwambia mwanawe, mwanasha, hebu ziondoshe hizo sufuria kwa yule waja yule. Ndiyo maana Mtume akasema wazhad fima inda nas, vipatie mgongo vile vya watu, jifanye kama ambaye huvioni. Yuhibbuka nas, watu watakupenda. Wallahi ndugu zangu Waislamu, hadithi hiyo inatusaidia ulimwenguni na vile vile inatusaidia na akhira. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuupatia mgongo ulimwengu, uupatie mgongo na ufanye bidii kufanya yale ambayo kwamba yatakusaidia akhira. Wathania, na jambo la pili ambalo kwamba ni mimi na wewe tushikamane nalo, an takuna hammatuhu fi libadati wa tilawati lquran, ni mwanadamu hamu yake yote au ni ibada. Yaani wewe moyo wako ujaze ibada na kuisoma Qurani. Ukiambiwa soma Qurani, sio kwamba lazima usome katikati ya msaafu sehemu ambazo kwamba huzijui. Ile ile inna ataina soma, ile ile kul huwallahu isome, soma hata kama hiyo alhamdu ndio unaijua, isome. Ukimaliza ianze mwanzo, ukimaliza ianze mwanzo, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hana khiana kwa mwanadamu. Ukisoma alhamdu mpaka mwisho walipwa, na ukiisoma tena ukiirejelea, sio kwamba Allah atachoka kwamba madamu ushamlipa tosha. La, hata ukiirejelea mara 100 hiyo kul huwallahu, Allah anakulipa tena, ukiirejelea Allah anakulipa. Sasa ukiwa namna hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna umefanya sababu kubwa ambayo kwamba inaweza kukuepusha na moto wa Jahannam. Wa thalithata, na jambo la tatu, an yakuna qalil alqawl fima la yahtaju ilayhi, ni mtu kuwa mchache wa maneno ambayo kwamba hayana manufaa kwake. Mwanadamu ni kuwa mchache, yani kama maneno hayakuhusu wewe achana nayo kabisa, kwa sababu ukiwa na tabia ya kujihusisha na vitendo ambavyo kwamba havikuhusu au na maneno ambayo kwamba hayakuhusu, hii ni sababu miongoni mwa sababu ambazo kwamba zinaweza zikakuingiza motoni. Na kama utakuwa umejiepusha na sehemu ambazo kwamba hazikuhusu, umefanya jambo ambalo kwamba liko na ujira mkubwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo lilizungumzia, akatwambia man ishtaghala ma la ya'nihi, mwanadamu ambaye kwamba anajishughulisha na mambo ambayo kwamba hayamuhusu, yafutuhu ma ya'nihi, yatampita yale ambayo kwamba yanamuhusu. Maana yake ikiwa wewe unajihusisha na mambo ambayo kwamba hayakuhusu, yale ambayo Allah ilikuwa amepanga akujalie nayo uyapate ya kheri, Mwenyezi Mungu anayoondosha. Kwa hiyo mimi na wewe unaweza ukaona kile ukifanya mambo yako hayafaulu, kile ukifanya mambo yako hayafaulu, kumbe uko na tabia ya kujihusisha na mambo yasiyokuhusu. Mtume anasema mtu mwenye kuwa na tabia za kufuatafuata mambo yasiyomuhusu, kuongeaongea maneno yasiyokuhusu, yafutuhu ma yaanihi, Mwenyezi Mungu huyaondosha yale ambayo kwamba yanamhusu yeye, yale ya kheri, yale ambayo ulikuwa uyapate yakusaidie uonekane mtu bora ulimwenguni na akhera, Allah anayaondosha. Kwa hiyo tabia hii wanazuoni watuambia, ikiwa sisi tutakuwa watu ambao kwamba tunajiepusha na mambo yasiyotuhusu, basi ni sababu miongoni mwa sababu za kuepukana na moto wa Jahannam. Akasema warabia, na alama ya nne, an yakuna muhafidhan ala salawati lkhams, Ni mtu kuwa na tabia ya kuzitekeleza swala tano. Yaani tukiwa na tabia ya kutekeleza swala tano, hii ni tabia ambayo kwamba ina uwezo mkubwa wa kutuepusha na moto wa Jahannam. Kwani kwenye hizi swala tano kuna swala Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia akasema, man salla bardaini, mwenye kuswali swala mbili za baridi, dakhala aljanna, ataingia peponi. Yaani hakuna ushauri hapo, hiyo ni peponi. Mtume akasema ni alfajiri. Swala ya pili wanazuoni kidogo wamepishana kwamba ni alfajiri na swala ya ishai, wengine wakasema ni alfajiri na swala ya alasiri. Kwa hiyo kuna swala ya alfajiri, hiyo haina shaka, na swala ya alasiri au swala ya ishai. Ndugu zangu Waislamu, hizo ni ibada ambazo kwamba Mtume ametuambia tukizifanya tuingie peponi. Vile vile ndugu zangu Waislamu, ikiwa sisi tutakuwa namna hiyo ya kuhifadhi swala tano, basi tutakuwa tunajitetea sisi wenyewe. Wal khamisa, jambo la tano, an yakuna waran, ni mtu kuwa na pupa fima qalla au kathura min alharam, ni mtu ambaye kwamba anajiepusha na haramu, iwe chache iwe nyingi. Kwa hiyo kama kuna jambo la haramu, basi haramu hiyo ni kubwa au ni ndogo. Mwanadamu akiwa mchache wa kujiepusha, yani akiwa na tabia ya pupa kuacha asifanye jambo la haramu, pale wazee akasema la tandhuru sigharu lmasia, usiangalie udogo wa dhambi, usiangalie udogo wa dhambi, walakin ndhur man asaita, cha kuangalia angalia umemwasi nani. Kwa hiyo kama mtu alikuwa na tabia ya kujiepusha na haramu hata kama ni ndogo, basi mtu huyu ndugu zangu Waislamu ataepushwa na ule moto ambao kwamba tumeuzungumzia. Ndugu zangu Waislamu, hapa mbele yako ambayo kwamba yanaendelea, lakini tukiangalia muda nao umetukimbia. Lakini ndugu zangu Waislamu, kwa hayo machache ambayo kwamba tumeelezana, Mwenyezi Mungu aweze kutujalia miongoni mwa wale wenye kusikiza maneno mazuri na wakayafuata. Kwani mwanadamu atakapoomba ile dua ambayo kwamba tumezungumzia, alafu Mungu atanyamaza muda wa miaka 40, kisha wajibiwe vile, Mungu atakuwa kimya tena miaka 40 mengine, atasema innahu kana fariqun min ibadi, wale ambao kwamba wenye tabia za kuombaomba dua, lilikuwa ni kundi miongoni mwa makundi ya waja wangu, yakuluna, ambayo kwamba walikuwa wakisema mara kwa mara ulimwenguni ya kwamba rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairu rahimin. Yani wataambiwa na Allah, ikiwa nyinyi mwaomba dua huku motoni umechelewa, kuna wenzenu waliomba dua wakati walipokuwa ulimwenguni. Sasa ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale masahaba watakaoipata pepo. Mwenyezi Mungu, kuna watu ambao kwamba aliwasamehe kwenye vitabu twaona watu mbalimbali walinyanyua mikono kwa Allah na wakasamehewa. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale wenye kusamehewa. Yuko mwanamke mmoja zama za Bani Israili ambaye kwamba alikuwa anafanya madhambi ya kuuza mwili wake, lakini kuna siku moja aliweza kumwona mbwa yuko na kiu sehemu kwenye birika kama vile, yule mwanamke akachota maji kutumia kiatu chake akamwekea yule mbwa. Ndugu zangu Waislamu, mbwa alikunywa mpaka maji akayabakisha, mbwa akaenda zake. Yule mwanamke aliweza kumrejelea Allah kwa kitendo kile.
Kwa kumchotea mbwa maji na kunywa na vitendo vyangu ninavyovifanya, naomba basi iwe sababu ya mimi kusamehewa. Wallahi, ilikuwa sababu ya kusamehewa. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Yaqulu Allahu taala: faidha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.